Tuna roll a few minutes before tuanze.
Fanya hivi.
Stand by, rolling camera, rolling.
Hii ni Cafe Maisha.
Hii ni Cafe Maisha. Sasa ushaona, yani huu utandawazi Ali, ni hali ya kwamba lilo neno tayari, lilo jina halina haja ya kutafsiriwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Utandawazi, kila kitu kimewekwa wazi.
Yeah. Yeah.
Tulivyolelewa sisi, mimi na wewe Mwachuo, sivyo wanavyolelewa watoto wetu.
Yeah.
Tutajitahidi kutokana na yale malezi tuliyapenda.
Yes.
Wajua, ndo kama unavyosema hapo zamani ulikuwa huoni athari ya kwa nini mzazi amekushikilia kitu, amekubania mpaka ukiwa we mzazi mwenyewe ama uinukie uone maisha yalivyo.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So nakumbuka experience moja, Mungu amrehemu nyanyangu.
Mm.
Ndio nakwambia hiyo kupaka wanja, niliambiwa hupaki wanja mtoto wa kike wewe mpaka utakapoolewa. So kwa wenzangu nilikuwa najieka ile sina budi, naona naonewa,
Mm. Lakini ulikuwa pengine waona wenzako wakipaka.
wanajipamba, wanajipamba, yes.
Teenagers. Yeah.
Hasa ile ishu ya kwamba ona kama vile ndio nakwambia kibao kikigeuka, wewe ukawa usiku mnalala nje, ingekuwa ni binti wa kike kungekuwa kwa maafa gani?
Yeah. It could have been different.
It wouldn't have been taken that easy.
Yeah.
So kwa upande wangu pia ile story ya zamani ilikuwa makesha, kuna harusi si lazima kwanza kuwe na makesha, wasichana wanaalikwa waende wakafurahie na bibi harusi mwenzao.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa it was a no for me.
Wow.
And at that time I was like, mi naonewa, yani sina uhuru, but saa hivi ndo wajua kwa nini tulikuwa tumeshikiliwa ngumu Mwachuo.
Yeah. Ah.
Another incident, it's so funny.
Mm.
I remember I used to work for another Sonara hapo hapo Mombasa, mi nimekulia Mombasa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So katika kufanya ile kazi nikapenda vile kija watu wakija wengine wanakuja kutoboa vipuli. Si nilikuwa nina tundu moja.
Yeah. Ulikuwa una tundu moja ishatobolewa.
Nikatamani. Nina tundu moja ambayo si tangu uchangani, tangu uchangani.
Utobolewa na nani? Oh, mwatobolewa uchangani.
Mtoto wa kike uchangani, yes, unabandikwa vipuli.
That's your culture. Uh-huh.
Sasa nikapenda mtu akidunga ya pili, akidona ya tatu, sikio na mimi nikasema wacha nifanye, nione vile nipo.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Nikirudi le kwa mshangao mwenyewe namuonesha nyanyangu. Like, hey, angalia, aliniambia vitoe.
Boom.
Vitoe sasa hivi, na imagine ile huwa haitolewi within 2 weeks.
But ushatobolewa lakini.
Kwa sababu ni kidonda, huwa ni ile ushatobolewa unatiwa na kipuli kabisa.
Yeah. Yeah.
Aliniambia kivue sasa hivi.
Mm.
Ali, niliuguza masikio kwa mwezi mzima, nimefura vidonda kwa sababu nimekitoa pale kwa pale.
Mm-hmm. Wow. Wow.
Nilikoma.
Uh-huh.
Nikasema sasa, wajua ile unafikiria mimi when will I be free?
Mm.
Hiyo freedom hiyo ambayo sasa yale mazingira tunaoishi unaona la, wenzangu wanaruhusiwa, wanatoka, they can even travel, just friends.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Mimi ilikuwa ni geti kali. Ilikuwa ni geti kali.
Mm-hmm.
Kijana unanifuatia ati oh, unataka kunizungumzisha.
Nje.
Nifuate, nifuate. Kuna mmoja alinifuata, ananipa barua.
Mm.
Nikamwambia twende.
Mm-hmm.
Yuko kupewa barua.
Ameona mtoto Rahma.
Anya nyamaza Mwachuo. Ni ile kwamba alinifuata, nikamwambia angalia, we nifuate paka pale kwetu, kisha nitakuonesha kumpa hiyo barua nani.
Eh. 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 Eh.
Yaani alifika mlangoni nikamfungulia pazia hivi, nikamwambia nyanyangu yule pale kampe hiyo barua. Kijana alikasirika.
Eh.
Hadi wa leo kuna siku nilimkuta mjini, alinigeuzia sura akaondoka.
Lakini sasa ngoja nikuulize.
Ndio nakwambia, ona ile haya tulofundishwa, yale malezi na pengine mazingira ya dini, unafundishwa mtoto wa kike lazima uwe na hadhi na heshima.
Mm. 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 Mm.
Mambo mengine tukachukulia tunaonewa, lakini Ali, it has a very big effect in our life and our future.
Uh-huh. Wow.
Because ona sahi, ni vigumu, yes, we are in a social media kind of a live stream, na watoto wetu wanayaona mengi, wanauliza zaidi.
Wow. Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi ilikuwa pengine ukikuuliza, yani waogopa hata hilo jibu litakuwa aina gani.
Yeah. True.
So right now tutajaribu mimi na wewe Mwachuo kuwalea watoto wetu vile tulivyolelewa, kwa sababu tumeona umuhimu kwa nini tuliwekewa geti kali.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia twende na wao upande huu ambao sasa hivi hatuna namna ila kukubali social media and what it teaches our children.
Mm. Mm. Yeah.
You see?
Yeah, true. Wajua kuna hizi incidents za kwamba Mzazi anaweza kukucontrol labda, si ndio? Na labda mzazi pia hawezi kucontrol, hajui how to interject, yani
Yes. Oh, where to interject.
towards, yeah, to shape their kids as per their vision, how they want their kids to be.
Yes.
Ziko incidents nyingi, kwa sababu mimi I remember bado nikiwa teenager, I think 17. Kuna siku nimetoka Mombasa naenda Kakamega na mzazi wangu baba, si ndio?
Yes.
We were going for our academic clinic zile, si ndio? It was cold, so akanipatia blazer yake, akanipatia, "Mazee, vaa," tukiwa ndani ya gari Coast Bus.
Jackie.
We went up to there, came back, finished. Tulipomaliza we came back. Now month later on, I think nimemaliza high school, mimi nilikalishwa kama sina my aunt mkubwa, I think my mom, wananiambia, "Wewe Ali, wewe, there is an incident yenye mzee wako alikasirika." So I asked, "What kind of incident? Ni nini ilifanyika?"
Yes.
Wanasema kwamba that jacket that you went, at that time they don't know that I used that blazer to Kakamega High School, but they know it's in kwa sababu niliporudi niliweka ndani ya kabati langu. Wanasema hapo mzee wako aliichukua ile jaketi yake anataka kutumia, ndani kulikuwa na condom. Ndani kulikuwa na nini?
So walishuku ni yako.
Itakuwa ni ya nani?
All right.
Itakuwa ni ya nani at that time?
You are a teenager at that time.
I am a teenager. I think I was 17. Sasa mi najiuliza, all this while mbona sijaulizwa? But now this is the case. Kuna student fulani alikuwa amefundishwa na mamangu, amemaliza form 4.
Yes.
I remember when we were staying in Miritini, he took me, ananiambia, "Ali bana, twende pale Miritini dispensary." We went, and when we were there, watu walikuwa wanapima HIV and AIDS. So I was part and parcel of the team. Najiangalia and imagine nilikuwa naogopa ni kama mbele naweza patikana, it's like I've done something.
Na hujafanya lolote.
Hey. So hizo ndo vitu nilikuwa nafikiria. You know what? After that we were supplied with condoms from the government for free. I took, put in that blazer kwa sababu naogopa. Sasa mimi nilikuwa na ficha ndani ya zile blazer.
Na ulisahau blazer ni ya buda.
Na it was so interesting. Yani nataka naziangalia na basi sasa zilipatikana baadaye. So what am I saying?
Kishawishi mwenzangu.
Yes, sasa at what point do you interject kama mtoto wako ako na issue? Another incident ni kwamba right now I have a small kid.
They didn't give you room to explain yourself, ama you did explain?
Now I explained later, but it was later.
Lakini hawakuamini.
So mi nasema hizi siku zote, kwa hivyo manzi daddy ananimiss, si ndio? Yeah, he was getting it. Sasa akiangalia je, dogo huyu anauweza mchezo. Kumbe it was completely different because there was no environment ya mtoto kucheza. Sisi we bought a TV, unaona, tukaiweka nyumbani.
Okay. Yes.
From, I remember, early January, February, March, April, I was not home. When I came back home in April, bado namuona mtoto yuko pale na anapenda, mtoto mdogo, my son, very young, na ana watch, he is glued and he speaks good English.
Glued, yeah. Yes.
So I liked that. But ilifika mahali, Rahma, na I feel bad seeing my kid that immediately he gets up from sleeping, he taka TV.
The first attention is the screen.
Do you know what I saw the next thing?
Yes.
Aniambia, "Daddy, Halloween," na ananiambia vitu kama hizo. Mara he is violent, anaweza kupiga mangumi haraka haraka.
Yeah. Yes. Yes.
Unaona, I just didn't know how to interject. Unaona? So na discuss na partner wangu, which is my wife, namwambia 1 2 3. Unaona, we didn't find so until we had to share with our mentors in life.
Yes.
Unaona, nikamwambia, "By the way, I'm going through the,"
Ama watu ambao wenzako ni parents pia, like, have you been experiencing this?
Yes,
Do you see this? How do you overcome this? Kwa sababu apart from wewe kumwona kwamba yuko violent from what he watches, pia kuna ile aspect ya kwamba mtoto wako hana time na wewe. You are like, akiamka kama hivyo anaangalia tu hiyo screen 'cause ana expect something good from it. Hata wewe ukimtaka kuongea naye mtoto mdogo, attention yako umeona haipo na wewe kabisa. Wajua somehow inakukula kwa sababu you're like, oe, kwani yule ni umechukua time yangu yote, you know?
And that is what happened because wampenda sana huyu mtoto, labda you think that is the best thing, you do not know how to interject, blah blah blah, si ndio?
Yes.
Kumbe unamharibu. You are supposed to act on it at that time. So me, my parent did not. Alafu sasa hii ni social media ndo inamuaffect yule mtoto mdogo, Sawa sawa.
Yes.
Haya, during our times, was there social media?
There wasn't, nakwambia.
There wasn't social media. But another incident that happened ni kwamba we used to buy paraffin, si ndio? Na unatembea mpaka kwa fueling station penye iko ama petrol station, depends on how unaiita. So that day one of my uncles had visited us. Nikaambiwa na mother, "Nenda kanunue mafuta kama uenda na uncle yako, kisha utarudi." So I walked with my uncle to the petrol station Likoni. Tumefika pale petrol station, uncle yangu, what did he do? Aliniambia, "Umepa how much?" Nikamwambia 100 bob. At that time I remember ile gallon moja, I think it was 2 liters, what it was 70 something. Akaniambia, "Okay, now keep this, take it back to your mom, mimi nalipia." Sawa sawa.
Oh, no.
Okay, time went. Months later our uncle visited back.
Oh, no.
Akauliza tu ile swali, uli ninio ile pesa?
Ulirudisha?
What? You know, my mom was like, akaniangalia, but to my surprise, I expected the worst.
Oh, my.
Mamangu alinifunika, she covered me up until my uncle left. It's when she took action on me.
Ulichapwa ama?
I remember at that time sikuchapwa, nilikuwa advised but my mom was tough. Our dad at some point used to do that. Our mom was just tough and conditional, just to assist us mentally and all that. But angalia, why was I doing that? Ni kwa sababu ile society yangu huku nje. Mi nachukua hii shilingi 100 because tomorrow I'm going to school, I'll meet Ismail, I'll do one, two, three.
Apart from that, wataka kushow off pia kwa wenzio, like ona nina do, ama pengine ndo hivyo unaona wenzako wanafanya na yeye, why not me?
Exactly. Yeah.
Yeah?
Yes.
Kuna baadhi ya rafiki najua walikuwa wanakupa pia mbinu za how to go about chucking the money, right, Ali?
Exactly. Unajua marafiki wanakumentor tofauti sana because kiujanja kuna yule rafiki ni mentor mzuri, kuna mwingine anakufundisha life hacks kama mimi venye
Yeah. Kiujanja ujanja yani. Lakini kwa utoto wako ambao wana, okay, let's say wako kweli?
life hacks wako wengi at your level, because mimi nilikuwa naishi kwa a gated community for number of years. Nimekuja huku Likoni, ukiniambia sijui kupanda mti, sijui to do what, even a bike I didn't know. I knew how to play football. Nilijulia hizi vitu zote pale Likoni. But you know what, I remember nilikuwa nakaa Likoni mtaani, lakini twasoma in a private school, si ndio? So when I went back to that, when we joined that private school, I was the toughest in my class. I'm good in football, I'm good. Oh, there were others who were tough, but I was among at least wale wenye wanaonekana, because life hacks nilikuwa nazipata nyingi huku nje.
Ndio hivyo.
Yes, I'm learning so positive things, so negative, but sincerely, kwa sababu tu how things were at home in terms of structures, tunakuwa raised, I could sieve a lot. This is good, this is bad.
Yes.
So it didn't take a toll on me. The negativity didn't take a toll on me in such a way paka ini affect paka wazazi waone.
Yes.
So I could sieve. Sasa unaona hiyo, wewe unasema ulikuwa wakaziwa, wafanya nini, ilikusaidia.
Na Lakini communication is key in the end. Kama if we were to conclude this, communication is key, Ali. Na haijalishi how, but ni vile wewe mwenye, kila mtu anamjua mtoto wake na maisha kama yalivyo, kuna panda shuka, tuko kazi, hasa ikiwa wazazi wetu wanafanya kazi, yule muda wa kuzungumza na watoto wetu hasa wakiwa ma teenagers, ndio kaambua udongo upatilize ungali umaji. Ni kwamba pia tuangalie vipi tutaweza kuwamudu na kuangalia security, safety for the children. You need to know how they are dealing with life, how they are about to make decisions in their lives. So nadhani kwa upande huu tukiwa tumalizia Cafe Maisha, Ali, ni kwamba mawasiliano ni muhimu na tuwaelewe watoto wetu, na kama vile tulikuwa na dada yetu siku za nyuma alisema lazima hata kama una 1 hour before sleep, try your best kuwa na watoto wako mzungumze, kwa sababu tuta avoid a lot of things that are happening in their life right now.
Communication is key.
Hasa ikiwa hatuongei nao, hawatakuwa na uhuru wa kuzungumza na sisi, right?
Yeah. Quite true, communication is key. So parents wao waijue what system am I, what culture Am I instilling kwa watoto wangu in terms of them being open to me as a parent, being open from themselves, being able to express themselves to those who are guiding them either at school or the society or their colleagues? Ni vizuri hiyo communication ikikuwa vizuri, kwe a two-way traffic, hey, watoto watakwambia a lot and you'll be able to, I'm thinking, to guide them, because mimi I have grown seeing a number of my cousins being able to express themselves.
A lot of things. It's very true. Sasa.
In our case, I'm expecting kwamba, I'm assuming kwamba our dad really wanted us to be able to express ourselves. Sahii ukimuuliza atasema mi am expect, kwa sababu anytime kitu kikifanyika anakwambia, "Mbona hukuniambia?" Because ana expect kwamba uniambie, si ndio? But now maybe the approach ama ile angle yeye alikuwa anatumia kuinstill culture and us, maybe he used fear and all that. Somehow sisi tuliogopa, lakini when at a certain age we could tell it as it is, because najua daddy used to say it, so I'm now saying it.
This is a very wide topic, Mwachuo. Nadhani we can always find another time to talk about, kwa sababu ulezi upo na ndo tuna hali ya kumalizia malizia.
Quite true.
So inshallah, let's find another time, have this, and maybe we can enlighten one or two on what we need to do as parents.
Sure.
Asante sana, Mwachuo.
Yeah, imagine we've had so little time mpaka hata chai yetu haijaisha. But I'm really enjoying Swahili Honey for real.
Karibu. Karibu sana, karibu sana.
Thank you so much. Next time. Eh?
Okay.
Aya.